Baada ya bibi hapa kuniombea ni siku 3 tu, hazifiki siku 4.
Amen. Umeteseka kwa muda gani?
Niliteseka kwa muda mrefu, maana ilitokea nilienda kufanya kazi Moshi. Mamangu akanipigia simu akaniambiaje, mtoto wangu ninaomba nitumie hela shilingi 15,000. Wakati huo bibi yangu, mama.
Nani huyo alikwambia? Bibi yako. Ah, ndio huyu nilimwambia Jumapili.
Ndiyo.
Chini kizazi chake. Haraka, haraka. Wewe bibi uliyemwambukiza uchawi. Out! Out! Acha. Nikamkamata bibi hapa.
Ndiyo.
Piga makofi na vigelegele. Maadui zako wakamatwe wasikamatwe? Fanya mkono wako namna hii, sema na wakamata. Endelea, ehe. Kwa hiyo bibi alikuita kufanya nini?
Baada nilikuwa nafanya kazi Moshi.
Ulikuwa unafanya kazi Moshi.
Nilikuwa mamangu akanipigia simu akaniambia, mtoto wangu nina shida na 15,000 nitumie.
Ehe.
Nikamtumia.
Ukamtumia hela.
Nikamtumia mamangu.
Ukamtumia mama yako hela, eh?
Baada ya bibi yangu kusikia nimemtumia mamangu hela, alichukia sana.
Eh. Akachukia.
Akaniambia, kwa nini umemtumia hela mamako baada ya kunitumia mimi? Akanitolea kweli maneno ya kashfa, nikasema ni mamangu siwezi kumnyima kwa sababu amenizaa. Akaniambiaje, basi nakwambia kuanzia leo hutokaa uzae.
Kizazi chake na maisha yake na damu yake.
Nililia sana. Nikasema
Bibi akasema kuanzia leo,
hutokaa uzae.
jamani. Jamani, kuna wabibi wa namna hiyo kweli? Mimi najua wabibi. Hebu sema washindwe. Kila bibi wa kichawi namteketeza. Yaani unatamkia mjukuu asizae. Jamani, mchawi wako ni mtu, sio shetani. Hebu endelea,
Baada ya hapo nikampigia simu mamangu. Nikamwambia mamangu, bibi amesema hivi na hivi kwamba sitokaa nizae. Mamangu akaniambia hivi, yeye sio Mungu utazaa. Kuanzia hapo nilianza kuteseka, nikiingia siku zangu lazima tumbo liniume, niishiwe nguvu. Mpaka ninaishiwa nguvu, mimi ni mtoto wa kukaa. Mpaka yule dada alipokuwa anafanya kazi akaniambia, sasa wewe ukiingia
Kwa hiyo ulikuwa unatokwa tu na damu.
natoka tu na damu.
Tuongee hivyo ili ieleweke.
Nikaambia mimi nipo hivi na hivi. Akaniambia basi kama uko hivyo na hivyo muombe tu Mungu atakusaidia. Nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani nikafika nikamuelezea kila kitu. Mama pia ameniambia kwamba sitoka nizae. Mama alilia sana kwa uchungu. Akaniambia mtoto wangu utazaa, Mungu yupo. Baada ya hapo nikakaa nyumbani, nikafika mwezi wa 10, mwezi wa 10 mwishoni nikaja kufanya kazi. Baada ya hapo nilipokuja hapa tarehe nilipoingia kwenye siku zangu wiki iliyopita, nashangaa tumbo halijaniuma, yaani nimejifanya tu kujishtukia tu.